Tunalamba pia.
Wasikuibie.
Yaani sio tu kutengeneza, mnaulamba.
Hatutengenezi tu utamu siku hizi na kulamba tunalamba. Rasmi leo nimepanda cheo. Naitwa afisa habari Mlamba Utamu kutoka kwa Wagawa Utamu FC. Umeonaje hiyo?
Nimeona vizuri.
Anyways, ilikuwa mechi nzuri. Haikuwa mind game kwa Simba kusema kweli. Lazima uingie ukicheza na Simba uwe na adabu. Lazima uheshimu. Hautamani watie hasira za kupanic mapema wakujie full throttle. Lakini tulikuwa comfortable, tulicheza, tukawaheshimu, tukafanya mchezo wetu na mwisho wa siku Mungu ametukadiria alichotukadiria. Tunashukuru kwamba tumepata ushindi. Yeah.
Na kwa namna gani sasa mnaupokea ushindi huu? Maana huko nyuma iliwahi kutokea sherehe
Yaani ulambe utamu afu kunje sura kama umekula dawa. Haiwezekani. Ukilamba utamu manake umepata raha. Raha yake ni kuishangilia. Kwa hiyo tumesikia vizuri, tumejisikia amani, tumelamba.
nyingine tena.
Nachoka mimi baba yenu.
Unajua mashabiki wa Azam FC matajiri.
Nyingine tena.
Nachoka eh?
Nyingine tena.
Mimi mwenyewe bali kunifanya chochote huyu. Umenielewa sijui? Huko nyuma mnilinde. Tulindane huko.
Ulinzi ni mkubwa.
Hii nimeweka 15,000 hapa. Uzuri sishuki nazo naacha kwenye gari.
17 ipo.
Eh?
17 ipo.
Ngoja niangalie kwanza. Ile ya terabyte moja ya silver. Ipo bwana. Wanangu watu wa mpira, watu wa peace hawana hizo. Anyways, tumepokea vizuri. Tumejisikia raha kujilamba la sisi leo kusema kweli tulikuwa tunaonea wivu wenzetu. Wamejilamba mara 6 mfululizo. Sasa sisi kila siku tunajilamba leo, kesho tunakosa kosa, mara tumefungwa sisi. Wao ukiwapiga unawalamba. Ila sisi tukipigwa tunafungwa. Tujua kutofautisha mama, si wadogo. Umeelewa? Kwa tulikuwa tunaonea wivu wenzetu, tumejilamba na tunashukuru Mungu kwamba tumepata matokeo mazuri. Ni jambo la kujivunia na kujifaharisha na klabu yetu. Itaamsha morali ndani ya club kwa sababu recently hatujawa na matokeo mazuri, lakini pia nawakusanya tena mashabiki wa Azam FC kwa kuwaomba radhi kwanza, kwa sababu juzi kuna incident ambayo ilitokea, ikawa na sintofahamu pale uwanja wetu wa Azam Complex Chamazi. Baadhi wakasema kwamba hawatakuja uwanjani kutokana na kutokuelewana na baadhi ya walinzi wetu na baadhi ya vyombo vya usalama. Lakini wakati mwingine damu ikishachemka, timu haijapata matokeo mazuri, hizo hali zinatokea. Kwa hiyo viongozi wanawaelewa mashabiki wanachopitia na mashabiki wanapaswa kuwaelewa viongozi pia wanacho kipitia.
Safi kabisa. Safi kabisa.
Sisi kama viongozi, kwa niaba ya uongozi wa Azam Football Club, mimi nawaomba radhi binafsi kwa niaba ya uongozi wajitokeze kwa wingi tena uwanjani. Tunakwenda kwenye mapumziko.
Wewe utanimaliza hela. Maneno matamu sana.
Weka hapa waone.
Wewe utanimaliza.
Nachoka baba yenu Clemence Mwandambo.
Mashabiki wa Azam FC matajiri.